Hiyo uoga mnauza hatuwezi nunua. Kama wewe uko na mtu mwenye alipelekwa River Yala, Kenya yetu iko na haki, endeni kotini mumustaki akamatwe aende kotini. Hizo baridi baridi hatuwezi kubali, kwa sababu munajua mtu mwenye alifanya kazi na ikaeleweka Kenya hii ni Mheshimiwa Dr. Fred Okengo Matiang'i. Power! Bunge power! Mimi ndio kijana ya Matiang'i. Mimi ndio kijana ya Matiang'i. Na mimi nataka niambie watu wa two term wenye wanasapoti Mheshimiwa William Samoei Ruto, hiyo uoga mnauza hatuwezi nunua. Na kwanza ukikuja hapo kuongea, siangalie kwanza ndio uongee kwa mbele ya wanabunge hapa. Nimeona mjamaa anaongea hapa ati hawa ndio President Ruto anategemea wamkampenie, wale kwenu wataanguka tu. So mimi wacha niseme hivi kama kijana ya Matiang'i. Kuna speakers wameongea hapa mambo ya ajabu mzuri sana, kwa sababu wameangalia Kenya mahali tunaendelea, mahali tunapelekea, yani tunaelekea. Kwa sababu Mheshimiwa Ruto, na nilisema hapa, yeye ni number one kwa kuongana. Hata akiongana Mwenyezi Mungu Yesu Kristo ateremuka kutoka juu. Sigoi ni express. Kwa sababu aliongea maneno mzuri, lakini hakuna hata moja amewahi kamilisha. Alikuwa na mtomo tamu tamu zaidi kupita peremende, lakini hakuna lile ambalo ameweza kudeliver kama president. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie watu wote wenye wanasupport William Samoei Ruto, asanteni sana kwa yale mumetuambia, tumekubaliana nayo, na sisi raundi hii lazima mkubaliane na yale tunawaambia, kwa sababu nyinyi wakati wenu imeisha Kenya hii. Muende nyumbani mkapumzike, muone viongozi wakipeleka nchi mbele. Inawili kwa sababu hawa ni wachapakazi. Nikianza na Bulldozer mwenyewe, kwa sababu yeye ni mchapakazi. Matiang'i amefanya kazi mpaka kazi ilikuwa inaonekana. Saa hii nimeona watu wale wakora ambayo wa serikali wengi wao wanaanza kusema maneno ya River Yala. River Yala, Mheshimiwa Matiang'i amewaambia vizuri sana, kila siku anawaambia. Hata leo asubuhi amewaambia, kama wewe uko na mtu mwenye alipelekwa River Yala, Kenya yetu iko na haki, endeni kotini mumustaki akamatwe aende kotini. Nimeona hawa wasesi wengi wao ambao wenye wanasupport Mheshimiwa William Samoei Ruto wameanza kusema maneno ya Ruaraka Land, na Mheshimiwa President mwenye anakuja Mheshimiwa Matiang'i amewaambia leo, kama mko na evidence yeye alihusika, mumupeleke kotini ashtakiwe, apelekwe kama ni kamiti afungwe. Lakini maneno mnaongelea ndani ya kichaka hiyo haiwezi saidia. Na hiyo miaka zote mumekuwa kwa uongozi, mbona hamkujua nini Ruaraka Land ilikuwa? Mbona hamkujua River Yala ilikuwa? Saa hii kwa sababu mumeona yeye ndio potential ndiye atakuwa president wa Jamhuri ya Kenya, mnaanza kumwekea vikwazo, na tumewaona. Hatuwezi kubali kamwe, kwa sababu sisi ndio soja wa huyu Mheshimiwa Matiang'i, kwa sababu yeye alifanya kazi. Hii maneno ya kutuambia ati yeye alifanya ABCD, mumupeleke kotini astakiwe. Kama anafungwa afungwe, tujue ako manyani amefungwa. Lakini maneno mnasema kwa sababu mumeona yeye ndiye ataweza kuwa kielelezo kiema hapa katika Jamhuri yetu ya Kenya, mnaanza kumwekea vikwazo. Hiyo tumekataa na tumesema mtashindwa katika jina la Yesu. Kwa hivyo mimi kama kijana ya Matiang'i nataka niwaambie vizuri sana, mnamusinisikiza vizuri. Hatutakubali hizo vitisho baridi baridi, hatuwezi kubali, kwa sababu mnajua mtu mwenye alifanya kazi na ikaeleweka Kenya hii ni Mheshimiwa Dr. Fred Okengo Matiang'i. Ndugu yangu ametoka hapa, ni jenerali wa Linda Mwananchi, ameongea vizuri sana, na mimi nataka nimwambie ndugu yangu, pole sana kwa yale alitendeka Kisii, lakini wale sio wa Kisii. Mimi nasemanga wale sio wa Kisii, wale ni wale ambao walikuja na kina mama zao, kwa sababu Mkisii halisi hawezi fanya ujinga kama ile. Wale ni tumbili na ni punda na ni takataka. Kwa mimi nataka niambie viongozi kule Kisii, Na nilitangaza hapa nikasema hivi, mtu yeyote mwenye anatoka kule Nyanza, mwenye anasema two term, lazima tumupeleke Mathare apimwe, kwa sababu ni wasesi na ni wajinga. Kwa hivyo nikimalizia, mimi nataka niambie viongozi wa Kisii, niwaambie hiyo upusi mko nayo kule Kisii, jameni, muachane nayo, kwa sababu viongozi wazuri hawafanyangi ile upusi mnafanya. Kurusha mawe haiwezi wasaidia, kupiga ndugu yako haiwezi kukusaidia. Ile kitu itakusaidia usindane na maadili yenye unaweka kwa meza watu wanunue. Lakini maneno ya magunzi unaleta kule Kisii, nawaambia siku zenu zimeisha kule Kisii. Ndio unaona watu wote wameanza kudiscipline wamama wa Keumbu. Tangu juzi wamama wanalia, watu wanapita bila kununua kitu, vitu zao zimeozea kwa nyumba. Kwa hivyo nataka niombe msamaha kwa wale wamama, kwa sababu najua nyinyi hamkufanya hizo, kwa sababu nimesema wale walifanya ile mambo kule Kisii sio wa Kisii. Kama ni wa Kisii ni wale walikuja na mama zao. Kwa hivyo poleni sana, hiyo maneno tutajaribu kurekebisha, na wale watu walipiga wananchi mawe washtakiwe, wapelekwe kotini, kwa sababu hatuna hiyo nini, hatuna njia ingine. Wachukuliwe hatua, wafungwe, ili kila mtu ajue yale walifanya ni mambo mabaya. Nikimalizia kabisa, wabunge wa hapa Jeevanjee nawaomba, mimi kama kijana ya Matiang'i, mnajua mkiniangalia mzuri niko na tumbo ya Matiang'i kwa sababu tunakula ndizi. Mkiniangalia mzuri mimi niko na kichwa mzuri. Mkiniangalia mzuri hata at least kiatu inapakwa rangi. Mkiniangalia mzuri at least navaa koti yenye iko at least. Lakini watu wa tutam wengi wao wamevaa kiatu imeangalia mbinguni. Kwa hivyo hiyo upuzi mnatuambia hapa, watu wa tutam muachane nayo. Kama unataka mazuri, unataka wewe unawiri, uso yako imeremeta vizuri kama mimi na kijana ya Matiang'i, wewe nifuata nyuma uone mazuri ya Fred Okengo Matiang'i. Nimalizie kabisa, next week mheshimiwa atakuwa area kusort maneno ya njaa njaa kidogo kidogo, watu wa tutam wako nayo hapa. Kwa hivyo hiyo siku nawaomba mkuwe hapa, na mimi nitaleta ile habari mzuri ni siku gani Mheshimiwa Matiang'i atakuja hapa awapange, kwa sababu yeye ako na record ya kufanya kazi, kwa sababu hakuna haja ya kuuza manifesto ya Matiang'i. Mnajua alinyorosha education ikaonekana, aliingia Minister of Interior maneno ikawa sawa sawa, alisimamia tu maneno ya lands kidogo miezi 3 hivi maneno ikawa sawa sawa. Kwa hivyo hawa watu wanampiga piga vita ni vile anajua huyu ndio mtu atapeleka Kenya mbele. Juzi tuliambiwa maneno ya Singapore, sijui iliishia wapi. Saa hii sasa mahali imebakia ni njia ya kuenda Singapore. Singapore hii, Singapore ya ukweli ni kupitia kwa Matiang'i. Kana ni ya ukweli ni kupitia, kana ni ya ukweli ni kupitia kwa Matiang'i. Na ile kitu mimi nataka niwaambie tafadhali, nilikuwa nimesahau kidogo. Wanabunge, kuna zile sarakasi naonanga mnafanya hapa kwa street sometimes. Wengi wenu nimewakuta wanajiita ni two term, lakini wametuma mabarua kwa Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i zaidi ya 200 mabarua za kusema sisi ni viongozi wa Jeevanjee tunaomba. Kwa hivyo ukiona mtu mwenye anasema ati yeye ni kiongozi hapa na ako tu, yeye ni mtu wa two term, ujue yeye anajitafutia tumbo yake. Kwa hivyo kwa sababu nimeona mabarua zao wameandika mingi sana, na mimi nataka niwaonye, niwaambie, nikiwapata kwa Matiang'i, kwa sababu najua ujinga yenu, lazima mkimbie. Hawa masangwenya bwana wanatuharibia, mara wako one term, mara wako two term. Si msimame msimamo kama mimi vile niko one term, kwa sababu mimi naapa mbele ya Mwenyezi Mungu, hata Mheshimiwa Ruto akinipatia pesa pale, mimi nitakula, lakini siwezi mpea kura. Mbadi anatoa pesa gani? Mbadi ataweza kupatia, akikupatia pesa mingi haiwezi pita 50. Kwa hivyo sababu ile kitu tunataka ni Kenya yetu Nini ikue at least yenye tunajivunia, kwa sababu saa hii unajua ukienda hata Uganda huwezi sema unatoka Kenya kwa sababu kuna aibu. Aibu kubwa sana. Mafuta inatoka hapa Kenya ya kwenda inapita hapa kuenda Uganda. Iko cheap than in Kenya. Mtu anakuuliza kwani hii Kenya gani mko nayo? Kwa hivyo mimi nataka niwaambie, hata kama sio Matiang'i, hata ikiwa ni wewe, as long as uko na maadili mema yenye ya kutuongoza mbele, mimi nitakusupport.
Sawa, na kuna swali ya pili hapa.
Haya.
Huyu memba wetu wa bunge alileta propaganda kali hapa kwamba ile picha yenye Junet na Arati walipigwa pale ilikuwa inamaanisha Matiang'i anaenda kwa serikali, na ilitokea baada ya hiyo mawe kupigwa kwa Linda Mwananchi. So Matiang'i kukutana na Arati na Junet ilikuwa inamaanisha anaenda kwa Ruto. Ukimali ukijibu ukienda.
Kwa hivyo sasa yeye hajachunguza hiyo kitu mzuri. Hiyo kitu ilitendeka wakati Matiang'i alikuwa anaenda Ahero, kabla Linda Wananchi hawajaenda Kisii, my friend.
So yeye ndo alipanga wapige mawe.
So ile kitu na Matiang'i amejieleza vizuri. Amejieleza vizuri. Wale kimbelembele kina gavana wangu, kina Junet Mohamed walimpata akipanda ndege, wakajipiga picha na yeye wakaanza kusambaza. Unaelewa? So sasa wakajipiga na yeye. Hata kwanza ndugu yangu, hata ukiangalia tu kwa kaunti ya Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i amejielezea vizuri. Amesema hawa kimbelembele walijiingiza pale wakapigwa picha wakaanza kusambaza. Kwa hivyo mimi nataka nikuambie we mtu wa Western nyamaza. Ngamia, mtu wa ngamia nyamaza. So ile kitu mimi nataka niwaambie, huyu ameniuliza swali mzuri, nataka kumjibu. Mimi ni mtu wa ndizi na ni vizuri sana, mimi najivunia sana. Kwa hivyo nataka nianze ule ndugu yangu. Ukiingia hata kwa akaunti ya mheshimiwa, ameongea vizuri sana juu ya hiyo photo. Kwa sababu hawa ni kimbelembele, si mnajuanga tu, ni kimbelembele. Wakajipiga picha, wakatuma kwa mtandao wakisema Matiang'i tuko na yeye. So kwa sababu ya nini wanaogopa Fred Matiang'i? Kwa sababu yeye ndiye ako na mvuto Kenya hii, ndiye atakuwa president Kenya. Wakasema tujipige picha ndio tutupe kwa mtandao. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, mtu kama Matiang'i.